Kwa tuangalieni sana watu hawa wanaosilimu. Inawezekana akawa hakusilimu kwa ajili ya kuuona Uislamu kuwa ndiyo dini, amesilimu kwa ajili ya mke. Kwa siku atakayoona kwamba sasa nishapata nilichokitaka, na pengine mke ndio tayari sasa Mwenyezi Mungu ashaleta neema kwamba ameshapata ujauzito, anajua huyo hana ujanja tena, anarudi kanisani na anamkhiarisha, bwana, kama utaendelea kuwa na mimi sawa, ukiona vipi rudi kwenu, mimi narudi kwenye dini yangu.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amewabainishia wanamume sifa za wanawake ambao wanafaa kuolewa na wao wanamume. Je, kina mama pengine wanataka wajue shekhe, na ndivyo hasa wanataka wajue. Je, vipi upande wao na wao? Basi waolewe tu, kila anayekuja kwa sababu tu ni mwanamume basi hawaoe? Au na wao ziko sifa ambazo Mwenyezi Mungu au sheria ya Uislamu imezitaja zinazowahusu wanamume wenye sifa ya kuwaoa, ili na wao sasa wazitazame wajue huyu ndiye na huyu siye. Wanasema wanataka wajue hivyo kwa sababu wanapata matatizo, wanaolewa wakijua wamepata, kumbe matokeo yake wanakuwa waume ndio wamepata wake, lakini wake hawakupata waume, bali wamepatikana. Sasa wanataka, wanaomba wajue ili wawe makini hapo wakiposwa, wajue nani wakukubaliwa kuolewa na wao. Lakini la pili, sambamba na hilo, kaja mwanamume lakini si Muislamu wa asli, ima Mkristo au mpagani, anataka kuwaoa na amewaposa, lakini yule anakubali abadili dini. Je, akubali tu kuolewa kwa sababu kabadili dini, au kuna mengine ya ziada ambayo yeye kama mama wa Kiislamu anatakiwa ayatazame pia, mbali na kule kubadili dini tu? Kwa sababu wamefanya hivyo, wameolewa kwa sababu watu wamebadili dini, lakini baadaye kukaja matatizo. Sasa wanataka kujua kwamba au wamekosea, basi wanataka wafahamu kutoka kwenu. Karibu Sheikh.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Tumeuliza maswali mawili, lakini kabla sijaingilia maswali mawili hayo, kwanza nirudi katika swali aliloulizwa kijana wangu, mdogo wangu Sheikh Abdul Halim bin Muhammad bin Sheikh Muhammad Abi Bakri kuhusiana na mume aliyepotea kwa muda mrefu, halafu baada ya kuwa amepotea taarifa zikenda mpaka ikabainika labda amekufa. Nini hukumu? Nadhani ilikuwa hivyo swali eh?
Mwanamke katoka kwake bila kuachwa, amekaa muda mrefu, kisha mume akapatikana.
Naam, katoka kwake kakaa muda mrefu bila kuachwa. Je, inahesabika ni talaka baada ya mume kufa? Jawabu ni kwamba si talaka. Hiyo itakuwa si nini? Si talaka. Na huyu madamu alikuwa hajaachwa, hata kama kakaa miaka 10 kwao, madamu alikuwa hajapewa talaka ya kuachwa, atatakiwa akae eda ya kufiwa. Ndivyo shekhe? Nilikuwa nakamilisha majawabu yale ya Sheikh Abdul Halim bin Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan. Ama tukija kwenye suala la mume ametakiwa aoe mke mwenye dini. Kwanza hapa tupaeke sawa kidogo, kuna mafuhumu fulani yapo. Tunkahul mar'atu li arba'i, Mwanamke huolewa kwa mambo manne, ikatajwa dini, ikatajwa nasaba au cheo, yani ukatajwa uzuri lijamaliha wa hasabiha wa maliha, sio uzuri wake, nasaba au cheo, mali, halafu fadhfar bidhati dini, wa dini, ana dini yake, sio? Alafu tukaambiwa fadhfar bidhati dini. Watu wengi wameelewa kwamba hapa tumeamrishwa au tumeongozwa tuoe mwanamke mzuri, mwenye nasaba, mwenye mali na mwenye dini. Haya mafuhumi si sahihi, isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa mambo ambayo watu huoa kwa mambo hayo. Wengine huoa kwa kuvutiwa na uzuri, mwingine huoa kwa kuvutiwa na cheo au nasaba, mwingine huoa kwa kuvutiwa na mali, mwingine huoa kwa kuvutiwa na dini, ambayo ndio tabia kwa ujumla. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutaja haya mambo manne kwamba ndio yanaowavuta watu kwenye kuoa, akasema fadhfar bidhati dini taribati yadaka. Akatoa muongozo kwamba muoe mpate mwanamke mwenye dini. Kwa hii hadithi imeamrisha kumuoa mwanamke mwenye dini. Hayo mengine sasa itakuwa ni nini? Ni vipaumbele vya ziada. Kama itakuwa ana dini na ni mzuri, ahlan wa sahla. Kama atakuwa ana dini na ana mali, ahlan wa sahla. Atakuwa ana dini na katoka nasaba tukufu, ahlan wa sahla. Lakini dini ndiyo maamrisho ya Mtume au mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ifahamike hivyo. Ama tukija upande wa pili pia ni hivyo hivyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akiwajilieni yule ambaye inawaridhia dini yake na tabia yake muozesheni. Ambaye inawaridhia nini? Dini yake na tabia yake, sio uchumi wake, sio sura yake, wala si kingine chochote, isipokuwa vitu ni vingapi? Ni viwili, ni dini na tabia, ambapo hii tabia na dini ni vitu haviachani. Sasa maana ya maneno haya ni kwamba asiye na sifa hizo si mume wa kuozeshwa. Kwa ndo umeambiwa na wewe mama na wewe dada kwamba mume wa kukuoa ni mwenye sifa ya kuwa na dini. Kama utavutiwa na sura, utavutiwa na kwamba ni mtu mwenye uwezo, lakini kwanza tazama dini. Isipokuwa kwa upande sasa wa mwanamke kuna na kitu kingine hapa kinaongezeka. Na je, ni mtu ambaye anaweza akakuposha? Tukisema kukuposha maanake kukulisha na kukulea. Hili pia linatazamwa kwa upande wa mwanamume, kwa sababu arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi, ni waangalizi juu ya wanawake. Kwa hiyo awe ana uwezo wa kukuposha, isitoshe pia awe ana uwezo wa kukuongoza katika dini yako na dunia yako. Isiwe mtu amuona kabisa kwamba huu ni safihi, hana kheri, hana shari, hajui chochote katika maisha haya, lakini aswali swala tano, ana kijiduka pale, ana sura nzuri, lakini waona kabisa kwamba si mtu mwenye fikra, si mtu ambaye ana mawazo ya kuweza kukulea. Ingawaje huyu ni halali kuoa, si kwamba ni haramu ndoa yake haisihi, akiozeshwa ni halali kuoa, lakini wewe mama huyu hakufai. Kama watakiwa uchague, basi chagua mambo kwanza dini, lakini awe ni qawam. Awe ni qawam kwa maana ni mtu anaweza kukuposha, kukupa mahitaji yako, lakini pia ni mtu anaweza kukuongoza katika dini yako. Tukija katika swali la pili la kwamba namna gani, yani mume gani kwa mtu amesilimu, mwanamume, ikiwa mume amesilimu kwa ajili ya mke, maanake wamependana wengine huko vyuoni, mwanamke akasema mimi bwana huwezi kunioa mpaka kama wewe dini hiyo ndoa haiswihi.
Kwa hiyo sasa mume akasema mimi nitabadili dini ili nikuoe. Hii yatakiwa itazamwe sana ndugu zangu Waislamu. Na swali hili laungana na lile la kwanza. Swali la kwanza lilikuwa linaeleza kwamba, yani jibu lake lilikuwa linaeleza kwamba utazame dini na tabia. Sasa huyu amesilimu leo, amesilimu mwezi huu, tunaihakikishaje dini yake kwamba yuko vizuri kidini? Tunahakikishaje kwamba huyu anaweza kuwa mlezi, mwongozi mzuri kwa upande wa kidini, kwa upande wa kiakhera? Hatuwezi kulihakikisha, litakuwa ni zito. Kwa hiyo inavyotakikana, pamoja na kwamba ndoa ya swihi ya mtu huyo aliyekwisha silimu, maana sisi tunaangalia dhahiri. Dhahiri ametamka shahada mbili, anaingia msikitini, anafunga, kama ana mali anatoa zaka. Hii ndio dhahiri, batini tumwachia Mungu. Kwa pamoja na kwamba tunaangalia dhahiri, amesilimu, anaswali, lakini lazima tufanye tazkia, tuendelee kumwangalia huyu, ni kweli ni mtu mwema anayefaa kuozeshwa? Lazima kuwe kuna tajiriba mbalimbali za kumtazama kama kweli ni mume. Kinyume cha hivyo, mtu anaweza akaswali hata miezi 6, lakini kumbe kibatini anaswali kwa ajili ya mke. Ishatokea hivyo. Yuko binti mmoja aliwahi kutakwa na mume mmoja ambaye si Muislamu. Ile bwana ikawa anakaa kijiwe cha kahawa cha Waislamu, watu wanapiga kahawa, ikifika saa ya adhana wanakwenda wote msikitini. Baada ya kurudi pale wanakaa, huwa wanakutana kuanzia kwenye saa 9 alasiri wanakwenda, na yeye mzee yumo. Magharibi wanakwenda, mzee yumo. Isha wanakwenda, kiasi cha kama miezi 6 7 hivi, yule bwana akakabidhiwa mke. Alipokabidhiwa mke akakaa kwenye dini yake ile miezi yake miwili tu. Baada ya hapo akarudi zake kanisani. Na huku nako mke keshapenda. Akakaa kwamba mume enda kanisani, yeye aswali huku nyumbani, matokeo wote wakaenda kanisani. Kwa tuangalieni sana watu hawa wanaosilimu. Inawezekana akawa hakusilimu kwa ajili ya kuuona Uislamu kuwa ndiyo dini, amesilimu kwa ajili ya mke. Kwa siku atakayoona kwamba sasa nishapata nilichokitaka, na pengine mke ndio tayari sasa Mwenyezi Mungu ashaleta neema kwamba ameshapata ujauzito, anajua huyo hana ujanja tena, anarudi kanisani na anamkhiarisha, bwana, kama utaendelea kuwa na mimi sawa, ukiona vipi rudi kwenu, mimi narudi kwenye dini yangu. Kwa ndugu zangu Waislamu na hususan kina mama, mtu tunayemuozesha tunarudi pale pale, tumwangalieni sana upande wa dini na tabia, na hata huyu aliyesilimu pia anaingia upande huo. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.